Baada ya mama Hidhiri kutoweka duniani, ndipo akaamriwa kwenda kuishi na baba yake na mama mwingine ambaye ni mke mwingine wa Bwana Faki. Lakini hapo Hidhiri alikuwa tayari ana vishughuli vyake, hela ndogo ndogo, kwa maana vya 10,000 10,000 havikumpiga chenga kwa matumizi madogo madogo kama kijana. Hidhiri kama vijana wengine alipata mchumba aliyekuwa akiitwa Naila. Alikuwa akimpenda sana sana Naila, na Naila vile vile alimpenda sana sana Hidhiri. Kiufupi walipendana kupitiliza, kwani hata mtaani walijua. Lakini katika mtaa huo hakukuwa na hata mmoja aliyekuwa na mapenzi ya kweli na mwenzi wake kushinda ya Hidhiri na Naila. Hidhiri alikuwa kijana mtanashati sana, mwenye weusi fulani hivi, ana mwili wa mazoezi, yani uliojengeka, ambapo kifua chake hata mwanamke mwingine angekiona angekitamani tu. Hakuwa mrefu wala mfupi sana, alikuwa mwema, mkarimu kwa watu, tofauti na alivyokuwa baba yake Bwana Faki. Bila shaka alimrithi mama yake. Naila yeye alikuwa mzuri, yani mrembo haswa, kwa sura ya upole mithili ya pundamilia. Shepu ndo usiseme, rangi ndo usiseme, hakuwa mweupe pe wala mweusi tii, hakuwa mrefu wala mfupi sana, yani kiufupi alikuwa mrembo. Na bila shaka Naila na Hidhiri waliendana sana. Baadaye Hidhiri akaaga ukapera na kufungishwa ndoa na Naila. Na uzuri, Hidhiri alikuwa tayari amejenga kijumba chake cha vyumba viwili maalum cha kumtosha yeye na mke wake Naila. Na hapa Hidhiri akaondoka nyumbani alipokuwa akiishi na baba yake Bwana Faki. Kwa ukweli watu walipendana sana ndoa yao, watu walipenda sana ndoa yao. Kwa wema wao ilipelekea kukubalika na kupendwa na mtaani, pendwa na wengi pale mtaani. Hidhiri na Naila waliishi vizuri, kwani kama ilivyo hakuna maisha mengine baada ya wawili kupendana. Na wakanena wanenaji, hakika ya mpenzi kwa ampendaye hutii. Maisha yaliendelea. Kule kwa Mama Sabi, mke wa Bwana Faki, hakupendezwa kabisa kwa Hidhiri kuondoka pale nyumbani. Licha ya kuwa ameoa, alimpenda sana sawa na mwanawe wa kumzaa kutokana na tabia na ustaarabu wa Hidhiri. Lakini mwanawe Sabi alipofaulu kidato cha 4 akasomeshwa tofauti na alivyofanyiwa Hidhiri na baba yake kutomsomesha. Ila hili halikumuumiza kamwe Mama Sabi kumpenda Hidhiri, kwa maana hili halikuwa kwenye uwezo wake. Siku hii Hidhiri alirudi nyumbani mapema kidogo, kama saa 9 hivi alasiri, tofauti na muda wa kawaida. Lakini alipofika nyumbani hakukuwa kwema. Alimkuta mke wake Naila mgonjwa, tena akiugulia, anaumwa sana.